Katika kuhitimisha uchaguzi huu kwa kata ya Mbagala Kuu, tulikuwa na wapiga kura waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura walikuwa 56,204, ambao wapiga kura hawa tuliwatarajia walishiriki katika kinyang'anyiro hiki cha kuweza kuchagua diwani wa kata ya Mbagala Kuu. Katika kinyang'anyiro hicho tuliweza kupata wagombea walioingia katika uchaguzi wanne kupitia chama cha AFP. Tulikuwa na ndugu Saidi Ndonge. Kupitia chama cha ACT Wazalendo tulikuwa na bwana ndugu Sheweji Mohamed, na kupitia chama cha UDP tulikuwa na ndugu Nestori Tibi, na kupitia chama cha Mapinduzi tulikuwa na ndugu Juma Maanya Juma. Kwa hiyo basi, kupitia mchakato huo tumepata jumla ya wapiga kura 10,379 walioweza kushiriki katika kinyang'anyiro cha kumtafuta mgombea wa diwani kata ya Mbagala Kuu kati ya waliojiandikisha kupiga kura 56,204. Kupitia mchakato huo, naomba nitangaze kama ifuatavyo. Mgombea Saidi Ndonge kupitia chama cha AFP amepata kura 59 na mgombea Sheweji Mohamed kupitia chama cha ACT Wazalendo amepata kura 724 na mgombea Nestori Tibi kupitia chama cha UDP amepata kura 105 na mgombea Maanya Juma Maanya kupitia Chama cha Mapinduzi amepata kura 9,403. Kwa maana hii, nikiwa kama msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwa kata ya Mbagala Kuu, ninamtangaza rasmi mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi ndugu Juma Maanya Juma kuwa ndiye mshindi wa kata ya Mbagala Kuu kwa kiti cha udiwani. Asanteni sana.
Niwashukuru sana Wanambagala Kuu kwa imani walionipa, kwani kilichobaki sasa ni kwenda kuwatumikia. Na ninachoahidi ni kwenda kuwakilisha vizuri, kusimamia shughuli zote za maendeleo na kuwatumikia usiku na mchana ili Mbagala Kuu iweze kupata maendeleo. Kipaumbele changu ni pamoja na usimamizi wa shughuli za kimaendeleo. Ninaenda kusimamia masuala yote muhimu, shughuli za kijamii zote, ikiwemo kuimarisha usimamizi au utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na nitahakikisha ninawashirikisha Wanambagala Kuu katika kujiletea maendeleo. Na kingine nitahakikisha ninafanya kazi na Wanambagala Kuu wote bila kujali itikadi za vyama vyao.